Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali zake zote alikuwa akilinda hisia za wengine. Asema natamani ni swali nisome sura ndefu, lakini baada ya kuanza kusoma sura ndefu, kuna mama amekuja na mtoto wake kuswali mchanga, amemweka chini, mtoto akaanza kulia, nikakata swala yangu, kafupisha sura yangu, kwa sababu najua huzuni anayoipata mama kwa kilio cha mtoto wake. Afupisha swala kwa ajili ya kumhurumia nani? Mama, kwamba mama anaposikia mwanawe analia atahuzunika. Mtume hataki watu wahuzunike. Huyu ndiye kiongozi aliyekuwa siku alipoondoka, masahaba asema, Anas bin Malik asema siku alokuja Mtume Madina iling'aa Madina ikawa mwangaza nuru, na siku alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina ilikuwa giza kwa sababu ameondoka mlezi. Waumini, ni dharura kujiuliza, wewe ni mlezi? Hal anta murabbiyan najiha? Wewe ni mlezi uliofaulu? Wewe una nyumba kwako. Je, siku ukisafiri ile nyumba uingia huzuni? Asema afadhali mwanamume angalau amesafiri hii wiki, tumpumzika bwana. Wako wanaume wa aina hiyo wakera. Siku moja kuna mwanamume alikuwa akisoma sira, tarikhi ya dola zile Abasia na Umawiya. Akafika kwenye dola ya Abasia, kuna majina wale watawala wao wanaitwa Mu'tasim billah, sijui nani billah, majina mazuri mazuri. Akamwambia mke wangu, amsomea mke wake pale, na mimi hivi ningekuwa ni mtawala, wewe ungeniita jina gani? Akamwambia a'udhu billah waliyadhu billah. Yani mwanamke amwambia wewe jina lako, ningesema waliyadhu billah. Sasa wewe jina uitwa a'udhu billah, kuna mtu hapo? Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atufundisha maisha kwamba alikuwa ni mlezi anayeweza kuyabeba matatizo ya kila mtu. Wewe washindwa hata kubeba matatizo ya nyumba yako. Na hivi ndivyo wanavyotakikana waumini wawe na jambo la jabrul khawatir, ambalo magomvi yetu mengi yametokana na haya. Hakuna anaofikiria kwamba mimi nikifanya hili mwenzangu atakuwa vipi. Maisha tunaoisha ni maslahati awala, maslahi yangu mbele. Lakini maisha ya Uislamu yanatufunza ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi. Watu walikuwa wakiumia kwa ajili ya wengine. Kisoma mambo ya Jabrul Khawatir, kuna kisa kimoja, kuna bwana mmoja, angalia watu walivyokuwa wakilinda hisia za wenzao. Alienda stage asafiri gari ya saa 5. Bahati mbaya amechelewa, amefika bado dakika 5 kufika saa 5. Alipofika, bahati mbaya nyingine, gari halipo. Watu wamekaa, kila mmoja angojea time yake ya safari. Pale alipokaa akamuona mwenzake, akamuuliza, ana wasiwasi, hii gari ya saa 5 ishaondoka? Lakini huyu mwenye kuuliza alikuwa na kilema cha ulimi cha kuongea. Yule bwana aka kimya. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wote pale stendi wakakasirika na yule bwana. Mwenzake anamuuliza tena kwa taabu, maskini hawezi kumjibu. Huyu ana kiburi kiasi gani? Kila mmoja akamjengea dhana yake anayotaka. Huyu bwana kimya. Bahati gari ikaja pale pale, yule akaondoka. Watu wote kaa nyuki wakamvamia. Wewe vipi shehe? Kiburi hiki unakwenda nacho wapi? Mwenzako akuuliza. Sasa mimi. Kumbe na yeye ana kilema kama yule mwenzake. Asema kwamba mimi ningemjibu na kilema changu, yule hangeamini, angeona namchezea, namdharau.
Kwa hivyo ningejenga chuki kwake, na kumbe mimi ni kama yeye, lakini hangeamini kwamba mimi nina nini. Wewe ungeamini? Ungeamini. Sasa mimi kwa kutaka yule bwana asinijenge chuki, nikaona afadhali ninyamaze, nimwache aondoke salama kuliko na mimi kumjibu alafu aondoke na hasira. Nimelinda, najua mtanitukana, mtaniambia nina kiburi, mimi ni mkorofi, lakini afadhali matusi yenu, lakini yule mwenzangu aondoke salama. Tuko pamoja jamani? Naeleweka? Na nani anayeamua akitaka kusema jambo analinda ulimi wake kwamba hili jambo litamkera mwingine? Yupo? Na lakini muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafalme wale wa Rome na wengine wote uadui wanaomfanyia Mtume, lakini barua ikiandikwa ila Maliki Rum, wa mfalme wa Rum, ila Azizi Masri, kwa mtukufu wa Masri, kafiri la kupiga vita, kisha waliambia Malik, lakini lugha ile, madamu cheo chake ni kile, Mtume hakumwangushia cheo chake. Wewe imamu wako hana thamani. Sasa mlezi kama huyu waondoka ulimwenguni, wafikiria kutakuwa na hali gani katika maisha ya wanaomsikiliza?